Ikhwani fillah, hadithi yetu ya leo ni hadithi namba 33, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala law yu'ta an-nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum walakinna al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal-yaminu 'ala man ankar. Hadithun hasan rawahu al-Bayhaqi wa ghayrihi wa hakadha au wa ghayrihi hakadha wa ba'dahu fi sahihain. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ambayo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atupatia mwongozo namna kuweza kuzuia, namna kuweza kutatua utesi ama watu wanapokosana, mtu anapodai kwamba hili ni yangu na huyu asema hii ni yangu, what is the way forward? Na dini hii imekamilika, na dini hii imekamilika kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam awafundisha umma pindi mtu anapokuwa ni mwenye kusimamia uongozi ama anapokuwa ni kiongozi, sawaan awe kiongozi ndani ya nyumba yake, baina ya watoto wake, au ni kiongozi katika jamii, mtu yeyote ambaye amechaguliwa kuwa kiongozi kutatua shida za watu, au awe ni kadhi, akaja huyu amshtaki huyu na huyu amshtaki yule, suluhisho iko wapi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo. Sasa inapotokezea utesi, watu wanapigania kitu kimoja and everyone is claiming kwamba hii ni yake, huyu asema hii ni yangu na huyu asema hii ni yangu, utasuluhisha vipi shida kama hii? Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, just because mtu amesema kwamba hii ni yangu hatapewa, lazima kuwe na njia ya kufuatiliza. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akaonya, akasema, akatoa mwongozo akasema, law yu'ta an-nasu bid'awahum, law watu wangepewa yale ambao wanaodai, anything you claim you're given. Ingekuwa mambo iko hivyo, basi hakungekuwa na mwelekeo. Just because you claim kwamba atakuja mtu msikitini hivi sasa aseme hii saa Jamaluddin amevaa ni yangu. Sasa just because amesema au he claims ama yuadai, haezi kupewa. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, lau mambo ingekuwa hivyo, akuja mtu yuadai kitu, akuja huyu yuadai kitu, ingekuwa kila mtu basi tungekosa mali ya watu na damu ya watu. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo akasema, law yu'ta an-nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lau watu wangekuwa wanapewa kwa madai yao, au people are given just because they claim hivi vitu ni vao, basi kuna watu wangekuja wangedai mali ya watu. Mali si yako, lakini unajua ukisema hii ni yako utapewa. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kungekosekana mwelekeo katika jamii. Kuna watu kwa sababu katika jamii hawamwogopi Allah, kuna watu ambao hawajui, wamesahau kwamba kuna hisabu, kuna watu ambao wako tayari kuchukua kisichokuwa chao. Wangekuja wangedai, wangesema ladaa rijalu amwala qaumin wa dimaa, wangedai mali ya watu, wangedai pia damu ya watu. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo, walakinna albayinatu ala almudda'i, yule mtu ambaye amekuja akapata akamwona mtu ana kitu akasema hiki kitu ni changu ama hii mali ni yangu, basi Rasul sallallahu alaihi wasallam asema lakini albayina ala almudda'i, alete proof kwamba hii ni yake, kwa sababu hivi sasa iko katika milki ya mtu mwingine. Hii saa iko katika milki yangu Jamaluddin. Akija mtu akisema hii saa ni yangu, haiwezi kupewa. Sheria inasema maadamu iko katika mkono wa Jamaluddin, wewe njoo na dalili ama njoo na proof kwamba hii ni yako, because it's not in your hand, haiko kwa mkono wako. Kwa hivyo yule ambaye atakana afanye kazi, aende atafute evidence, atafute proof ni yeye. Na mimi Jamaluddin ambaye iko katika mikono yangu, natakana nifanye kitu kimoja tu. Kitu gani? Waliaminu ala man ankar. Nikisema hii saa ni yangu si yake, huwa sema uongo. Sheria yaniambia ni ape, ewe Jamaluddin, apa kwamba hii saa ni yangu. Kisha mimi nitapa nitasema wallahi wa billahi wa tallahi, saa hii ni yangu. Sijui kama imefahamika. Narudia tena, hii ni masala ya qadha na kutatua shida Na utesi baina ya watu wanapodai mali ni yao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, law yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumihim wa dima'a amwala qaumin wa dima'ahum. Lau watu wangekuwa ni wenye kupewa kwa sababu wanadai this is mine, akiona cha mtu asema this is mine, apewe, basi kungepatikana faudha katika jamii, na faudha yenyewe inatokana na mtu angekuwa ni mwenye kudai asimwogopa Mwenyezi Mungu, angekuja kudai mali ya mtu, na si mali peke yake, wangekuja kudai damu ya mtu. Kivipi? Atakuja mtu asema uongo, asema huwa alimuua babangu, huwa alimuua mamangu. Haya, madamu wewe umemuua na wewe kichwa kikatwe. Lakini mambo haiendi hivyo. That's not how we deal with issues. Suluhisho ni albayinatu, walakin albayinatu ala almudda'i. Yule ambaye anayedai, anayeclaim, lazima aje na proof, na tutaeleza proof katika Uislamu na huwa namna gani, vipi utakuja utaleta ushahidi ama utaleta proof kuonesha kwamba hii ni yangu na utapewa. Walyaminu ala man ankar, na kiapo iko katika yule ambaye anaimiliki akasema la, hii iko katika mkono wangu na ni yangu, ataambia basi hapa yamin, hapa kwamba hii ni yako, you have to take an oath. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah asema hadha alhadith aslun adhimun fi alqada, hadithi hii ni msingi katika kutatua shida katika kesi. Wa qa'idatun adhima yantafi'u biha alqadhi wa yantafi'u biha almuslih baina ithnain wa ma ila dhalik, na inakupatia mwongozo mzuri ya kuweza kutatua kama wewe ni qadhi. It gives you a formula on how to solve problems, hasatan pia ukiwa ni kiongozi almuslih, wewe kazi yako ni kutatua shida za watu. Huyu anakosana na huyu, wafanyabiashara wamekosana na wamekosana, wanakuja kwako kama imamu, wanakuja kwako kama mzee wa family, wanakuja kwako. Sasa hii ni mwongozo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoa. Sheikh Abdurrahman As-Sa'di ana maneno mazuri kuhusiana na hadithi hii kuonesha umuhimu wake, lakini kabla hapo al-Imam Ibn Daqiq al-Eid asema wa hadha al-hadith aslu min usul al-ahkam wa a'zamu marji' 'inda at-tanazu'i wal-khisam. Hadithi hii ni hadithi ambayo ni tukufu na ni katika hadithi ya msingi inayotumika katika kutatua shida za watu wanapokosana au panapokuwa na mvutano na utesi. Sheikh Abdurrahman As-Sa'di ambaye ni mwalimu wa Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa yuwafundisha hadithi hii akasema hadha alhadithu adhimu alqadr wa huwa aslu min usuli alqadaya wal ahkam fa inna alqadaya bayna an-nas inma yakunu 'inda at-tanazu' hadha yad'i ala hadha haqqan min alhuquq fayunkiruhu wa hadha yad'i bara'atahu min alhaqq alladhi kana thabitan alayhi fabayyana sallallahu alayhi wasallam aslan bifadli niza'ahum au niza'ihim ويتضح به المحق من المبطل فمن ادعى عينا من الأعيان أو دينا أو حقا من الحقوق وتوابعها على غيره وأنكره ذلك الغير فالأصل مع المنكر فهذا المدعي إن أتى ببينة تثبت ذلك الحق ثبت له وحكم له به وإن لم يأتي ببينة فليس له على الآخر إلا اليمين. طيب. Asema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di kuhusiana na hadithi hii, asema hadha alhadith adhimu alqadr, hii hadith ni hadith adhim ilikuwa na cheo na ni hadith ambayo imekuja huwa aslu min usuli alqadaya wal ahkam, na ni msingi katika masala ya kuweza qadhi anaitumia. Makadhi wote lazima watumie hadithi hii panapokuwa na utesi na pia katika kuhukumu baina ya watu. Fa inna alqadha baina an-nas, kwa hakika kuweza kutatua baina watu na kufanya na wewe unapokuwa qadhi baina ya watu, inma yakunu inda tanazu', ni pindi watu wanapokuwa ni wenye kukosana. Hadha yad'i ala hadha haqqan min alhuquqi fayunkiru, huyu mmoja, watu wawili wamekosana, wa kwanza asema hii ni yangu, na wa pili asema la, si yake, ni yangu mimi, hamuoni kwamba iko katika mikono yangu? Inapokuwa hali ni hivyo, wa hadha yad'i bara'atahu min alhaqqi alladhi kana thabitan alayhi, na huyu wa pili asema hii ni yangu, huoni mimi ndo namiliki, it's under my control, iko chini yangu.
Ar-Rasul asema Sheikh, fabayana sallallahu alayhi wasallam aslan bifadhi nizaihim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa formula na mwongozo vipi kutatua shida baina hawa watu wawili, huyu mwenye kudai na huyu ambaye yasema hii ni yangu. Wayatadhihu bihi almuhiq min almubtil. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa mwongozo ambaye itaweza kukubainishia who deserves what and who owns what, nani anayestahiki na nani ambaye hastahiki. Faman iddaa aina min al-a'yan, mtu yoyote ambaye anayedai kitu akasema hii ni yangu, au dainan, ama huu namdai deni nilimpatia hakunirudishia, au haqa min alhuquq, ama huyu hakunipatia haki yangu, watabi'ahu ala ghairi wa ankara dhalika alghair, na huyu wa pili asema la, hajanipa kitu mimi hanidai, au aseme la, hii ni yangu, ama aseme la, haki yake nishamrudishia. Basi huyu ambaye who claims kusema kwamba ni yake, fal aslu ma'al munkir, hiyo itakuwa hukumu ni kwa yule ambaye iko katika mikono yake, atahukumiwa mpaka wakati gani? Fahadha almudda'i in ata bibayinatin tuthbitu dhalika alhaq, isipokuwa under one situation, huyu ambaye anayedai na kuclaim kwamba hii ni yangu, akija na ushahidi, akija na proof kuonesha kwamba ni yangu, basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amehukumu thabata lahu wa hukima lahu bih, atapokonywa yule ambaye anaimiliki, ataambiwa ileta, kwa sababu huyu ameleta ushahidi kuonesha kwamba hii ni yangu. Sawa, wacha nitoe mfano mwingine. Sheikh Abdul Karim, kuna simu, aingie mtu msikitini aniambie, Imam, hii simu ni yangu, chukua simu yangu kutoka Abdul Karim. Ambia sina shida kuchukua simu yako, nitamwambia Abdul Karim, nitamwita Abdul Karim, njoo kaa na wewe kaa hapa. Kisha nitamwambia kulingana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, simu hii iko ndani ya mikono ya Abdul Karim, kwa hivyo wewe ndo watakana unithibitishie hii imekuwaje, imetoka kwako, kama ni yako ikaja kwake. Sijui kama imefahamika. Kisha atakuja na proof, atasema ndo hii, hii ndo risiti, hao ndo mashahidi, nimenunua hivi na vile. Akija na ushahidi, naambia Abdul Karim, peana simu. Asipokuja na ushahidi, ambia wallahi mimi sina ushahidi, lakini ni yangu. Okay, nitamwambia Abdul Karim hapa kwamba hii si yako. Abdul Karim akikataa kuapa, tutajua ni mwongo. Tambia maadamu umekataa kuapa kuthibitisha kwamba kwa jina ya Allah kwamba hii ni yako, chukua. Tamchukulia Abdul Karim simu nimpatie. Waliyaminu ala man ankar, yule ambaye anayesema hii ni yangu na iko ndani ya mikono yangu, Abdul Karim akasema Imam, hii ni yangu, tabia sawa, huyu hana ushahidi, lakini wewe kulingana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam apa kwamba hii ni yako. Abdul Karim ikiwa muogopa Mwenyezi Mungu ataapa na haimdhuru ikiwa taapa na ni yake, hakuna madhara itakayomfikia. If it's his, ni yake na aape, kuna hasara inampata. Lakini shida ni kwamba aape na si yake, na huyu hana ushahidi ama hana proof yenye kuonyesha kwamba ni yake. Sasa yeye atapambana na Allah, na huu utaambia angalia, huyu ashaapa kwamba ni yake na wewe hujakuja na ushahidi. Kwa hivyo hukumu ni kwamba simu ni Abdul Karim. Umefahamu sio? Nitoe mfano mwingine, nitoe mfano mwingine. Wacha nitoe mfano wangu. Mathalan, mimi ni kadhi na wamekuja mandugu wamekosana, mmoja akasema, wakapigania ardhi, mmoja akasema hii ardhi ni yangu imam, au kadhi, hii ardhi ni yangu. Na wa pili akasema la, hii ardhi si yake, hii tulipewa na baba sote, ni mali ya baba yetu, kwa hivyo takana igawanywe, iletwe katika urathi. Nitamwambia we ambao wasema hii ardhi si yake na title deed iko katika jina lake huyu, wewe leta ushahidi kwamba hii ardhi si yake. Akikuja na proof kwamba ameforge, kwamba ametumia signature mzazi kabla kufa, Akabadilisha umiliki akapeleka from one point to another. Sasa hapo atakuja amekuja na proof, na kama kadhi nitahukumu, nitaambia we muogope Allah, hii ardhi irudishe katika mali, tuwagawanyie sote sawa katika urathi. Kwa hivyo story imeisha, sio? Tayib, huyu hajakuja na proof, hajakuja na kitu kuthibitisha kwamba ni yake. Mwongozo kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufanyaje? Naam, ndio maana nikasema nitoe mfano wa tatu. Mwongozo kutoka mimi kama kadhi au kama imamu na hukumu baina hawa wawili. Huyu ameshindwa kuja na ushahidi, albayinatu ala almudda'i, ameshindwa kuja na bayina, ameshindwa kuja na proof kuonesha kwamba hii ardhi ni ya miliki ya baba yao, ndio alikuwa akimiliki na watakana ingie katika urathi. Maadamu huyu ameshindwa kuja na proof, what is the second solution? Aape, huu wa pili aape, aseme wallahi ardhi ni yangu, si ya baba. Sijui kama tumefahamiana. Tayib, wa in lam yati bibayina falaysa lahu ala al-akhar illa al-yamin. Na huwa anaidai anayesema kwamba hii ni yangu, amenipokonya, ataambiwa wewe leta tupatie ushahidi na utuelezee kama ni yako, imetokaje kwa mikono yako ikaingia katika mkono wake. Explain yourself. Taambia atakuja na proof, atakuja na mashahidi na ataeleza. Wa in lam yati bibayina, asipokuja na kitu yenye kubainisha kwamba hiki anachodai ni ukweli, basi falaysa lahu ala al-akhar illa al-yamin, na hakuna suluhisho kwa mwingine isipokuwa kufanya nini? Kuapa. Tayib, hadithi hii ni hadithi ambayo anayetusimulia ni as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Tumemzungumzia Abdullah ibn Abbas mara nyingi kwa sababu hii si hadithi ya kwanza anayetusimulia, kwa hivyo hakuna kusema mengi juu yake, tushamzungumzia mara kadhaa. Lakini nataka muniambie, Ibn Abbas alipata ilmu nyingi, alipata ilmu nyingi sana katika masahaba. Ndio maana Ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye kufasiri Qur'ani kiasi cha kuwa huwezi kusoma aya ya Qur'ani ila lazima katika tafsir utaambiwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alieleza kwamba maana aya hii, he's always quoted in every verse in the Quran. Allah alimpatia ilmu nyingi Ibn Abbas. Tukaeleza kwamba kuna siri ngapi? Mbili. Mara kadhaa tumemwangazia. Leo nataka munieleze kwa nini Ibn Abbas alikuwa na ilmu nyingi. Naam. Ahsant. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua. Alimwombea dua kivipi? Akiwa kijana mdogo Ibn Abbas, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoaga dunia, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas alikuwa bado hajabalighi. He has not attained puberty. Bado hajakuwa mwanamume. Na kubalighi katika dini ya Kiislamu ni wewe uwe na uwezo wa kuweza kuleta mtoto mwingine duniani. Sijui kama tuelewana. The moment you can produce, sawa uwe na miaka 9 au uwe na miaka 15, dini ya Kiislamu wewe ushakuwa mtu mkubwa. Pindi ukiwa na uwezo ushaanza kutokwa na maji kama mwanamume na waweza kuleta mtoto mwingine duniani ama ukatia mwanamke mimba, basi wewe ni mtu mkubwa na ushaanza kuandikiwa madhambi, si mpaka ufike 18. Na kuna sahabi mmoja tofauti wa umri baina yeye na babake ni miaka 11. Unajua ni sahabi gani? There's a sahabi, the age difference between him and his father is 11 years. Babake alioa akiwa na miaka 10, alipofika miaka 11 babake akajaliwa akapata mtoto. Man hadha sahabi? Sahabi yeye na babake, masahabi wawili. Tofauti baina yeye na babake ni 11 years. Abdul Karim na mtoto. Tofauti baina yeye na firstborn wako miaka mingapi? 15. Ulioa ukiwa 15? 20. Kwa hivyo firstborn ukapata akiwa na, kwa hivyo tofauti ya umri baina yeye na mtoto wako ni 21. Mimi mtoto wangu wa kwanza nimempata nikiwa na 27. Nilioa nikiwa na 25 years. Kwa hivyo mtoto wa kwanza akafa, mtoto wa pili Ndo Mwenyezi Mungu akaniruzuku. Kwa hivyo my firstborn, the age difference between me and my firstborn is 27 years. So the age difference between this Sahabi and his father is 11 years. Nani amjua? Mwamjua sana Sahabi na babake. Ama niwape homework? Wacha niwape homework. Kesho tutakuwa na darsa, kesho na Jumapili tutakuwa na darsa, kwa sababu next weekend Jumamosi inayokuja hakuna darsa, tutakuwa niko safari ya da'wa. Kwa hivyo kesho mtaniletea jawabu. Sahabi ambaye tofauti baina yeye na babake ni miaka 11.
Abdullah ibn Amr.
Ushaharibu. Umeangalia Google. Ahsan. Sheikh Abubakar amesema ni Abdullah ibn Amr ibn al-As. Amr ibn al-As alioa akiwa na miaka 10, na alipofika na umri miaka 11 akampata Abdullah. So tofauti ya baba na mtoto is 11 years. Abdullah ibn Amr ibn As. Ahsan. Jazakumullah khair. Ilikuwa niseme anayekuja kesho nitampa zawadi, lakini madamu umejibu bila mimi kusema, hiyo imeenda. Tayib. Zawadi na kuombea khairi dunia na akhira. Naomba Allah akujalie uwe ahlullah wa khasat, akujalie mtu wa Qur'ani mpaka kufa kwako. Tayib. Ibn Abbas tumesema alipata ilmu kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alibainisha, alimwombea. So what happened? Ilikuwaje mpaka mtume akamwombea? Siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam ameamka kuswali salatu tahajjud, swala za usiku, na Abdullah ibn Abbas babake na babake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mandugu, ni Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, na Rasul sallallahu alayhi wasallam ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, babake na Al-Abbas. Na yeye babake pia alisilimu kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume, ami zake na babake wote walikuwa wamekufa isipokuwa wanne. Wawili walikubali Uislamu, wawili wakakataa Uislamu. Waliokubali Uislamu ni Hamza na Al-Abbas ambaye ndio babake Abdullah ibn Abbas. Wawili ambao waliokataa Uislamu ni Abu Lahab na Abu Talib, babake Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo alikuwa ni mwenye kulala katika nyumba ya mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimkaribisha. Na kwa nini alilala katika nyumba ya huyo mke Maimuna? Kwa sababu Maimuna ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke wa mwisho aliyemuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Maimuna. Na Maimuna radhiyallahu anha, ummu almu'minin Maimuna, na mamake Ibn Abbas ni mandugu. Kwa hivyo Al-Abbas yuko na uhusiano na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kadhaa. Al-Abbas na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ni mtu na ammi yake. Tumefahamiana, sio? Jambo la pili, they are the same age, wanapishana umri mwaka moja au miaka miwili. Jambo la tatu, wamenyonyeshwa na mwanamke mmoja, Thuwaibat al-Aslami. Wamenyonyeshwa, ni mandugu katika kunyonyeshwa. Siku moja Abbas aliulizwa, nani mkubwa, wewe ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema huwa akbaru minni wa ana asannu minni. Asema yeye ni mkubwa wangu, lakini mimi namshinda kwa umri. Aliona haya kusema mimi ni mkubwa mimi ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adab alikuwa nayo. Sasa mimi ni ammi yake, lakini yeye yanishinda, mimi namshinda umri. Walikuwa wamepishana mwaka mmoja mwaka miwili. Kisha uhusiano mwingine baina ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wameoa madada wawili, two sisters. Sasa mke wa kwanza aliolewa na msichana mmoja katika familia hiyo, akaolewa na Al-Abbas, akazaliwa Abdullah ibn Abbas. Mwingine msichana mwanamke katika hiyo familia ni Maimuna. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake tisa, alikuwa akiangalia usiku gani Mtume yaje kulala kwa Maimuna, kisha alikuwa akija kulala hiyo nyumba ili apate kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyoswali salatu tahajjud, namna anavyoamka usiku. Katika hali kama hiyo, Rasul sallallahu alaihi wasallam usiku akiamka, alipokuwa amelala katika nyumba ya Maimuna, aona ametayarishiwa wudhu, ashawekewa mswaki wake, kila kitu ashawekewa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akauliza, nani ameniandalia akanitayarishia hivi? Akaambia ni Abdullah ibn Abbas ndo amekuwekea kila kitu. Rasul akamwombea dua. Katika siri ya yeye kupata ilmu ni baraka za dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua gani? Allahumma Faqihu fi din wa'allimhu ta'wil. E Mola, mfahamishe dini na mfundishe maana ya tafsiri ya Qur'ani. Ndio maana hakuna aya katika Qur'ani ila utasikia Ibn Abbas amesema. Kuna sababu ya pili. Sababu ya pili Abdullah ibn Abbas kupata ilmu. Sababu nyingine ni kwamba alikuwa ni mtu wa bidii. Yeye mwenyewe alipata hamu ya kutafuta ilmu. Mmoja katika vijana wa Kiansar asema, tukiwa Madina alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukicheza na Ibn Abbas, akaambia kwamba Rasul amekufa. Baada ya kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas akasema Rasul amekufa, nani atapokea ilmu? Nani atafundisha watu dini? Akasema, akamwambia yule kijana wa Kiansar, twende tukasome. Leo Rasul, jana Rasul alikuwa yuko, leo hayuko, na kesho hawa masahaba wakubwa Abubakar na Umar pia watakuwa hawako. Kwa hivyo twende tusome ili tuchukue nafasi zao, tuwafundishe watu dini baada ya. Yule Ansar akasema alikuwa na akili na mimi nilikuwa mjinga. Kaambia wewe twende tukacheze, acha maneno mengi. Akamwambia wewe wafikiri nani atakuja kuhitaji elimu yako wewe? Na Abubakar na Umar akamwambia hao wanaweza kufa kama alivyokufa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lazima mtu abakie ajue Qur'an, ajue kila kitu. Ambia, asema Ibn Abbas akaenda akasoma ilmu. Asema laiti na mimi ningesoma ilmu siku hiyo. Fakana aqalu minni, alikuwa na akili kunishinda, na yeye alikuwa bado hajafanya nini, hajabaligha. Allah akampatia ilmu nyingi kiasi cha kuwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akipatikana na shida ama mtihani ama jambo jipya limekuja, alikuwa akiwaita masahaba waliohudhuria vita vya Badr, akiwakusanya na akimleta Abdullah ibn Abbas. Sasa wale ambao, kwa nini umleta mtoto mdogo hapa na hakuhudhuria Badr, na sisi pia tuko na watoto, hatuji na watoto wetu, kwa nini wamleta Abdullah ibn Abbas? Asema kwa sababu ana ilmu kijana huyu. So Umar bin Khattab radhiyallahu anhu noticed the knowledge that Allah had given him. Hasa alipofika 15 years aliweza kupika vitu haraka. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, siku moja Umar radhiyallahu anhu alitaka kuwathibitishia wale masahaba wakubwa waliohudhuria vita vya Badr elimu ambayo Allah amempatia. Akamwambia Ibn Abbas, hii sura idha jaa nasrullahi wal fath yamaanisha nini? Aliuliza wengine, mmoja akasema yamaanisha hivi, mmoja yamaanisha vile. Kisha akamuuliza Ibn Abbas, hii sura idha jaa nasrullahi wal fath yamaanisha nini? Akasema hii ni ishara Mtume amwambia kwamba siku zake za kufa zimekaribia. Kwa nini? Kwa sababu mambo matatu yametajwa: idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ukiona nusra umepata, Allah amekujalia umewashinda Quraish. Wal fath, fathu Makka, Makka imeingia katika mikono yako. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukaona watu wanaingia katika dini, si mmoja mmoja, kwa mwezi wapata mtu mmoja, kwa wiki wapata mtu mmoja, la, kikao kimoja wapata watu 20, 30, watu 100 wanaingia katika dini. Basi ar-rasul pia mwongozo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, leta tasbih, leta istighfar, kwa sababu ukimaliza kufanya amali ya khair leta istighfar. Kwa hivyo tukimaliza kuswali tutasema astaghfirullah, tukitoka haji thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah, hakadha istighfar. Kwa hivyo Mtume amwambie wewe kazi yako imeisha, ukiona haya mambo matatu sasa leta istighfar, umalize umri wako kwa kumwomba Allah msamaha. Ibn Abbas aliposema hivyo, na masahaba hawakuwahi kufikiria hivyo. Umar radhiallahu anhu asema hiyo ndio tafsiri ya sawa ya idha jaa nasrullahi wal fath. Kuanzia siku hiyo hawakuwa na shida Ibn Abbas akija, they did not have a problem. Why? Kwa sababu ya ilmu ambayo Allah alifanya nini, alimpatia. Tayib, law yu'ta an-nas, lau watu wangepewa, mwenye kuwapatia ni nani? Mwenye kuwapatia ni yule ambaye amepewa uongozi, ama ni kadhi aliyehukumu, ama ni mkubwa wa familia, ama ni baba. Mwenye kuwapatia watu angekuwa mwenye kuhukumia watu.
Angekuwa ni mwenye kuhukumia mtu just kwa kusema, kwa kudai, just by claiming, basi wangetokezea watu rijalu, wangetokezea wanaume, na hawakusudii wanaume peke yake, ni watu kwa jumla, mimbabil ghalaba. Wangetokezea watu ambao hawamwogopi Mwenyezi Mungu, wangedai wa kwamba wanadai mali na wanadai damu za watu. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba just because wakuja walia wasema huyu amechukua changu, hautapewa. Ukija kwangu, Ar-Rasul atamuongoza. Ukija kwangu walia wasema huyu amechukua kitu changu, ama huyu amenipokonya, ama huyu hajanipa, hajanilipa na mdai. Just because umesema sitakupatia, lazima uje na ushahidi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema. Tayeb, kesi kwa nini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema ladaa rijalu amwala qaumin wa dima'ahum, watu wangedai mali na damu? Kwa sababu sana sana kesi zinazokuwa ukienda kotini, ima ni mtu amejaribu kuua mtu, ama amejaribu kupiga mtu, ama amejaribu kumwaga damu ya mtu, ama amejaribu kuchukua mali ya mtu. Kesi nyingi zilizokuwa kotini zinazungukia katika mambo haya mawili, ima ni damu ama ni mali. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam dhakaraha ala sabili almithal la ala sabili alhasr, ametaja kama mfano, si ati kwamba kesi zote ni haya mambo mawili, lakini kuna kesi zingine za huquq, haki ya mtu. Mathalan mwanamke akuja kudai huyu mwanamume hanipi haki yangu, na haki ni nyingi, kuna haki ya kitandani, kuna haki ya mali, kuna haki ya nafaka, yote haya hampatii. Kwa hivyo hii ni aina ya kesi, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam ametaja hizi mfano miwili kwa sababu ndo hupatikana sana. Faida ya pili ni kwamba dini hii imekuja kulinda mali ya watu na damu zao. Dini hii imekuja kulinda damu za watu na mali yao. Kwa nini? Kwa sababu sheria hii imekuja hujulikana kama maqasidi sharia. Dini hii imekuja kusudia kulinda mambo kadhaa, mambo matano. Dini hii imekuja kulinda mambo matano. Nani anaweza kuniambia maqasidi sharia? Na nafikiri siku moja nikumbushe nitoe khutba juu ya hii maqasidi sharia. Uislamu na sheria ya Kiislamu imekuja ku guard five things. Maqasid sharia. Nitawatajia moja. Imekuja kulinda dini ya mtu. Naam. Imekuja kulinda maisha ya mtu, life. Naam. Haki za wanawake. Wewe ulikuwa lawyer wewe. Tayeb. Imekuja kulinda damu, maisha ya mtu, life, an-nafs. Imekuja kulinda ad-din, naam, al-aql. Imebakia mbili. Al-ird, ahsant. Moja nishataja hapa, hamjaruhusu. Tumetaja, tumesema life, ukataja aql, ukataja ird, ukataja din, bakia moja, mali. Ahsant. Dini ya Kiislamu imekuja kulinda maqasid sharia. Sheria ya Kiislamu imekuja kulinda haya mambo matano: nafsi, mtu asiuawe; aql, mtu asipoteze akili, ndio maana ulevi haikubaliwi; mal, unachomiliki; ird, heshima yako ambayo inaingia pia an-nasab, kwa sababu ndio maana zina hairuhusiwi, kwa sababu mtoto baadaye inakuja inajua huu ni wa nani, kwa sababu mwanamke akienda kuzini amelala na wanaume kadhaa, nani atachukua majukumu yule mtoto wa kumlea na kumlisha na kumvisha ikiwa amelala na wanaume watano? Sijui kama tuelewana, amezini. Kwa hivyo hizi ni maqasid sharia. Kwa hivyo sheria imekuja, inna shari'ata jaat lihimayati amwali nnasi wa dimahum an at-tala'ub. Dini imekuja kulinda watu wasije akachezea mali yao na damu yao. Yani all the time stress. Amekuja mtu anasema hii ni yangu mpatieni, hii ni yangu mpatieni, huwa ameua babangu na yeye pia uawe.
Dini imekuja kulinda watu wasije kuchezea watu, kwa sababu kuna watu ambao hawamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, albayinatu ala almudda'i. Albayinatu ala almudda'i, atakana aje na baina, aje na proof kuonesha kwamba hii ni yangu, whoever who's claiming. Sasa hizi baina zinakuja kwa mbinu tofauti. Jambo la njia ya kwanza ni kuleta mashahidi. Njia ya kwanza ni kuleta mashahidi, aseme huu ni shahidi yangu na huu ni shahidi yangu kwamba hii mali ni yangu. Wale wataulizwa, watahojiwa, kama maneno yao yanagongana, if it's contradicting, wataulizwa, they'll be grilled. Kisha si kila shahidi hukubaliwa ushahidi wake. Shahidi ni anayekuja kutoa ushahidi, lazima awe na sifa mbili: memori yake iwe ni nzuri na dini yake iwe ni nzuri. Lakini mtu akijulikana kwamba ni mtu saqit, mtu ana tabia kusema uongo, ushahidi wake haukubali, tuambia huu ni mwongo, katafute mtu mwingine. Au aje na mtu ana tabia kuvuta sigara, ama mtu halqa lihya, amaasi Mtume, amekata amenyoa madevu, hafati sunna za Mtume, ushahidi wake haukubaliwi. Ama mtu haswali, ushahidi wake haukubaliwi, ambaye hatukubali ushahidi wa mtu. Lazima mtu ajulikane ni mtu wa istiqama. Ni kama saa zingine mtu ampigie kadhi simu aseme, chief kadhi, nimeona mwezi. Just because mwanzo tutamwangalia huyu mtu ni mtu wa istiqama, ni mtu wa uraibu. Hata kama kweli ameona, hatukubali, ndio mwongozo. Lakini yeye ambaye ameona lazima afunge. Hasa kuna baadhi ya mambo husababisha ushahidi wako usikubaliwe, mithla alkadhib. Ukijulikana una tabia uongo ama wasema uongo, haukubali ushahidi wako. Akijulikana fulani, mimi nimeona mwezi, taambia okay, mimi sikujui, lakini leta mtu anayekujua. Taambia imam, vipi huu hiyo swali? Ambia huwa swali hakanyagi msikiti. Ambia hakuna, hapendi. Tuambia hatukubali ushahidi wako. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo lazima ajulikane mtu wa istiqama na mtu wa dini. Katika mambo ambayo lazima tuzingatie ni kwamba ujue kuna baadhi ya mambo inafanya mtu ushahidi wa mtu asikubaliwe, kiasi cha kuwa baadhi al-aimma au baadhi al-madhahib, imma madhhab al-Hanbali wal Hanafi, wana kauli kama mtu haswali salatul witr ushahidi wake haikubaliwi. Unajua salatul witr sio? Yani mtu haswali salatul witr ushahidi wake haukubaliwi. Nafikiri tunaelewana. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana istiqama na pia mtu akili yake iko timamu. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha kwamba ushahidi unakubaliwa aliposema wastashhidu shahidaini min rijalikum. Kwa hivyo akileta mashahidi wenye kushuhudia ni aina ya proof ya bayina. Aina nyingine ni alqara'in. You connect the dots, kuna vitu waona. Mfano mkubwa qara'in ni kisa cha Nabillahi Suleiman alayhi salam na Nabillahi Daud. Wanawake wawili walikuja, asema min al-amal bil qara'in qissatu Suleiman alayhi salam, fa inna Suleiman alayhi salam marrat bihi imra'atani ma'ahuma walad, wa kanat al-mar'atani qad kharajata ila al-barri fa akala adh-dhi'bu walad al-kubra, واحتكمتا إلى داود عليه السلام، فقضى داود عليه السلام بأن الولد للكبيرة اجتهادا منه، لأن الكبيرة قد تكون انتهت ولادتها والصغيرة في مستقبل العمر. فخرجتا من عند داود عليه السلام وكأنهما والله أعلم في نزاع، فسألهما سليمان عليه السلام فأخبرتاه بالخبر، فدعا بالسكين وقال: سأشق الولد نصفين، أما الكبيرة فوافقت، وأما الصغيرة فقالت: الولد ولدها يا نبي الله، فقضى به للصغيرة، لأن هنا بينة وهي القرينة الظاهرة التي تدل على أن الولد للصغيرة، لأنها أدركتها الشفقة وقالت: كونه مع الكبيرة ويبقى في الحياة أحب إلي من فقده الحياة، والكبيرة لا يهم هذا لأن ولدها قد أكله الذئب.
Kisa na hadithi Sahih al-Bukhari, kisa cha Nabillahi Suleiman alayhi salam na wanawake wawili. Wanawake wawili walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa Nabillahi Daud alayhi salam. Na Nabillahi Daud alayhi salam alikuwa ni mtume na ni mfalme. Kuna uhusiano gani baina Daud alayhi salam na Suleiman alayhi salam? Baba na mtoto, sio? Ni Suleiman alayhi salam, babake ni mtume Daud alayhi salam. Na Nabillahi Suleiman saa zingine alikuwa akihukumu hukumu ambayo baada babake ashahukumu, wote ni mitume, lakini Allah subhanahu wa ta'ala abainisha fafahamnaha Suleiman, Mwenyezi Mungu amemfahamisha. Wamekhtalifiana baba na mtoto, wote ni mitume, hukumu ni moja, wakatoa hukumu tofauti, lakini Allah alimfahamisha Suleiman zaidi kuliko Daud, japokuwa yeye ndiye mtoto. Sasa wanawake wawili walikuja kwa Nabillahi Daud alayhi salam kuhukumu baina yao, na wanawake hawa wamekuja kila mmoja na mtoto mmoja, kila mmoja sema huu mtoto ni wangu na mtoto ni wangu. Na uhakika ni kwamba hawa wanawake wawili kila mmoja alikuwa na mtoto wake. Sasa walipoenda ima nje ya mji ama kwenda shamba, kwa bahati mbaya akaja dhib. Dhib is fox, here? La, it's not fox, it's wolf. Ni wolf. Dhib ni wolf. Akaja akala mtoto mmoja. Sasa na kwa hakika alikuwa amekula mtoto yule mwanamke mkubwa. Kulikuwa na wanawake wawili, mmoja na umri mkubwa na mmoja na umri mdogo. Huyu alikuwa na umri mkubwa, akaliwa mtoto wake. Akabadilisha kesi akasema huu mtoto ni wangu, huu mdogo. Na huyu mwanamke akasema la, ni wangu. Wakashindania, wakasema basi twende kwa Nabillahi Daud. Nabillahi Daud sasa kulikuwa hakuna shahidi, hakuna njia ya kuthibitisha, akamhukumia kwa hikma. Akaona huyu mwanamke mkubwa hawezi kupata mtoto tena, hawezi kubeba mimba, akaambia wewe chukua. Huyu mdogo akaona kwamba ana fursa ya kupata watoto wengine kwa sababu bado ni mdogo aweza, lakini huyu labda amefika menopause. Wakitoka wakakutana na Nabillahi Suleiman alayhi salam, akaona kwamba bado hawajaridhia, wanakosana bado, yule mdogo yomtukana ama yomkemea yule mkubwa. Nabillahi Suleiman alayhi salam akauliza kuna kesi, ambaye tumetoka kwa babako amehukumu hivi na hiyo si sawa, mtoto ni wangu. Na wasema ni wangu toka mwanzo, ni wangu, uone hata Daudi amesema ni wangu. Sasa Nabillahi Suleiman akasema sawa, mimi nitahukumu baina yenu kwa mara nyingine. Akaambia wale wafanyakazi, leteni kisu. Alipoleta kisu akashika yule mtoto kwa mguu akasema, huu namkata nusu, wewe chukua nusu na wewe chukua nusu. Yule mdogo akasema la la la, usifanye hivyo, wacha abakie naye, wacha abakie naye. Yule mkubwa akasema mimi niko tayari, kata nusu, nipe nusu, nipe nusu. Nabii Suleiman akasema wewe you don't care huyu mtoto akate nusu kwa sababu hujamzaa. Ama huyu mdogo aona kuliko kukosa mtoto ama mtoto afe, afadhali abakie chini ya mwanamke mwingine, lakini abakie hai. Nabii Suleiman akasema mtoto mpatie huyu, si wako, because you didn't care huyu mtoto kufanya nini. Kwa hivyo hii ni qaraid, na mtu anapohukumu baina ya watu you must be very sharp. Unapokuwa ni mwenye kutatua shida za watu, you must be very sharp kuweza kupick things. Hata watoto wako kama baba waweza kuja, huyu mtoto akasema hivi, huyu mtoto akasema vile, na hakuna kamera ndani ya nyumba. Lazima uwe sharp kujua vile kutatua shida zao. Mwenyezi Mungu atupatie ufahamu alimpatia Nabii Suleiman. Saa zingine you get clues, you get clues kama ilivyokuja katika kisa cha Nabillahi Yusuf alayhi salam. Nabillahi Yusuf alayhi salam, mwanamke amefunga milango. Katika hali ya kufunga milango, baadaye ikifunguliwa na Nabillahi Yusuf yakimbia. Alikuwa ngoja fursa mlango ufunguliwe, na yule mwanamke ambaye hey talak, I'm ready, nimekuja kwako, kwa nini wanikataa? Akasema la, maadha Allah. Mlango ulipofunguliwa kamba huyu mwanamke amefumaniwa.
Basi Nabii Yusuf akapata fursa, akipenya huku yafungua mlango wa kwanza pili, na huyu yamvuta mwanamke, fanya nini? Yamvuta nyuma, na yeye yakimbia yafungua, na the woman is pulling Nabii Yusuf alayhi salam mpaka nguo yake ikapasuka. Sasa mlango zikifunguliwa, waonekana mwanamke na Nabii Yusuf wako pamoja. Mtihani mzito. Mwanamke akasema, huyu alikuwa anataka kunifanya machafu. Nabii Yusuf akasema la. Sasa hakuna mtu yuko pale, lakini ikatolewa, tuangalie kitu, tuangalie nini, hii nguo imekatika wapi? Imekatika kwa mbele ama kwa nyuma? Ikiwa imekatika kwa nyuma, kumaanisha yeye ndo alikuwa yakimbia na mwanamke afanya nini? Yamvuta. Na ikiwa imechanuka kwa mbele, kumaanisha Nabii Yusuf waliyadhu billah, yeye ndo alikuwa yamwendea na mwanamke afanya nini? Yamsukuma katika hali ya kudefend herself. Kwa hivyo ikiwa nguo imeathirika kwa mbele, shida ni Nabii Yusuf. Lakini ikiwa imeathirika nguo kwa nyuma, hiyo kanzu imechana chana kwa nyuma au imechanika kwa nyuma, shida ni huyu mwanamke. Allah asema, wa in kana qamisu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikun inna kaydakunna adhim. Wakiangalia kanzu imekatika kwa nyuma, wakajua makosa ni nani? Mke wa yule Aziz. Kwa hivyo hizi ni aina ya ushahidi. Sasa zingine kuna vitu waona, you just do 1 plus 1. Nyingine, mfano mwingine ni kuapa, kiapo saa zingine au alqasama, lakini hii ni masala mengine. Lakini mahali shahid ni kwamba ikiwa ameleta proof, tutaangalia ni ukweli ama ni uongo, atapewa kama ni ukweli. Kama ni uongo, basi imeishia hapo. Kama hana ushahidi, inakuja masala ya pili, fihi annahu law ankara almunkir wa qala la ahlif fa innahu yuqda alayhi bin-nukul. Huyu hajakuja na ushahidi, na huyu utamwambia hapa, akaapa, case solved, sio? Lakini tuwe katika situation, huyu amekuja na hajakuja na ushahidi. We have three situations. Huyu amekuja na proof, tuambie wewe rudisha Abdulkarim. Huyu amekuja na receipt, amekuja na ushahidi, amekuja na kila kitu. Abdulkarim, rudishie huyu jamaa simu yake. Case solved, sio? Au huyu mtu anaidai simu ya Abdulkarim hajakuja na ushahidi, tuambie Abdulkarim hapa, asema wallahi simu ni yangu, case solved. Tuambie wewe nenda, hauna chako hapa. Sawaan ameapa kiukweli ama kwa uongo, kwa haki ama kwa batil. Lakini saa zingine hutokezea situation, huyu anayedai hajakuja na ushahidi, na huyu tumwambia ape, hataki kuapa. Anayekuja tuambie wadai simu ya Abdul Karim, asema sina ushahidi, lakini Allah ni shahidi, hii simu ni yangu. Abdul Karim hapa, mimi sitaki kuapa. Tutafanyaje? Taambia peana simu ama uape, ama mimi siko tayari kuapa, basi tuambia peana simu. Kuna baadhi ya watu wasema mimi siwezi kutumia jina ya Mwenyezi Mungu kwa vitu vidogo, mpatie, chukua. Jina ya Allah nitumie kwa kitu kidogo kidunia, ni hii simu, chukua, chukua. Na kwa hakika ni yake, lakini sasa mimi kutumia jina ya Allah kwa ajili ya peana, na yule yofurahi. Lakini Abdul Karim akikataa kuapa, lazima apeane hiyo simu. Ndipo akasema fihi annahu law ankara almunkir wa qala la ahlif fa innahu yuqda alayhi binuqul. Akiapa, akikataa kiapo, akatai kuapa, hukumu anahukumiwa yule mtu ambaye anayedai, sawaan Abdul Karim awe amekataa kuapa kwa haki ama kwa batil. Ima amekataa kuapa kwa haki, akasema mimi naona haya kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa mambo madogo puzi kama haya, au kwa batil, kwa sababu yeye kweli yajua si yake kivovote, akikataa kiapo tuambia peana mali.
Kwa hivyo hii ni msingi ambao utatupatia mwongozo katika masala ya kuhukumu baina ya watu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tuomba Allah tupatie ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma akfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma iftah lana abwaba fadlika wa rahmatik fa innahu la yamlikuha illa ant. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin wa aslih ahwal almuslimina fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibiha. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.